Welcome, ladies and gentlemen. Today, Uhuru Muigai Kenyatta attended a church service in Mwingi, Kitui County, and Uhuru Kenyatta is coming out to respond directly to William Ruto's government without any fear. And he is saying that I'm not afraid to say that I'm Azimio member. He's not afraid of saying that he is in Azimio and that is his decision. And he's saying that he took the pride in having a political stand, and he is not a conman who keeps changing his position and loyalties. That is what he was taught by a political fathers. Being someone who can be trusted today and tomorrow, Uhuru Muigai Kenyatta is saying that you must be truthful. But again, as if that is not enough, before I display the video of Uhuru Muigai Kenyatta, Uhuru is coming out to respond towards the blames, claims, day in, day out, that this government has been always having about his former government. But again, as they are having the government, they are having the instrument of powers, Uhuru Kenyatta is saying that it takes them to decide whether they want to blame his last government or they want to work for Kenyans. Because when you look at this government, they always complain about Uhuru Muigai Kenyatta day in, day out. And even there is no necessity of coming out blaming Uhuru Muigai Kenyatta. So when I was just looking at Uhuru Muigai Kenyatta, he was just relaxed, calm, and when you look at the way he was coming out to respond to William Ruto's government, it is a clear indication that he is still there in Azimio. And his party is Azimio, and he will not exit Azimio. And in future politics, he's going still to support the Azimio. So that is the way Uhuru Kenyatta came out telling the people of Mwingi, Kitui County. And I want you to watch whatever Uhuru Muigai Kenyatta.
Tafadhali mketi, nashukuru sana, asanteni sana. Ndugu yangu Stephen Kalonzo Musyoka, ndugu na rafiki ambaye alikuwa makamu wa rais wa hii Jamhuri ya Kenya, viongozi ambao wamefika hapa siku ya leo, Bishop wa kanisa hili na mapastors wale wako, viongozi wote, wananchi wa Mwingi, wa Kenya wenzangu, God is good and all the time. Mweyaseo, mweyaseo ingi. Thank you very much. Mimi nimekuja siku ya leo kuungana pamoja nanyi kwa mwaliko wa ndugu yangu ndugu Steve ambaye aliniambia ya kwamba nani tumekuwa tukipanga for a while ya kwamba angependa tuje pamoja, tushirikiane pamoja, kanisa ambaye vile tumesikia alikuwa mwanzilishi wa hili kanisa, na nikasema mimi niko tayari kuja sasa tusukume pamoja na yeye, marafiki hawa wetu wote ambao wamefika na wengine ambao wametutuma, tuungane na wananchi wa Mwingi kuona ya kwamba tumemaliza hii nyumba ya Mungu hapa Mwingi, ambayo itakuwa kama taa ya kumsifu Mungu wetu, kanisa kubwa na safi. Ningependa kumshukuru mjumbe wenu kwa sababu kweli nimeona wewe kweli ni architect wa chama. Takuja kutujengea huko Gatundu pia, hata huko tuwe na nyumba kama hii, eh?
Sisi tujigambe huko pia. Vile Bishop amesema, hii siyo safari yangu ya kwanza kuja katika hii kiwanja ya kanisa hili. Kunaye wakati ambapo nilikuwa nimetembea hapa nikiwa rais wa shughuli tofauti tofauti, na wakanialika ile kanisa ingine pale, na tukakuja baada ya shughuli tulikuwa nayo, tukashirikiana pamoja, tukaomba pamoja, na nataka kushukuru kwa sababu maombi yalifika na tukafanikiwa na yale ambayo tulikuwa tunaombea. Asante sana. Kwa hivyo, hiyo ni sababu mbili yangu kuwa pamoja nanyi siku ya leo. Mengi yamesema, mimi sitaki niongee mengi, mengi yamenenwa. Hapana, na nimesikiza, lakini nimeshukuru kuona vile viongozi wamekaa pamoja, kwa sababu mimi sifichi kusema ya kwamba upande ambapo mimi nasimamia, mimi naambianga watu mimi ni mwana Azimio. Na hapo mimi niko, mimi sio mtapeli wa kuruka huku na kuruka huku, sijui ati leo iko hivi, leo iko hivi. Mimi nikitoa msimamo wangu, mimi nakaa na msimamo wangu, kwa sababu hivyo ndivyo tulifundishwa na wale wazee ambao walitufundisha siasa, kuwa mtu ambaye anaweza kuaminika leo na kesho, sio mtu wa kuyumbayumba namna hii, namna hii, namna hii. Hiyo sisi hatuko hapo. We are where we are to stay and we are proud of it, and we are hopeful of a bright future for pahali tuko. Bishop, umeomba hapa sasa, mimi nataka kuhakikisha kwamba yale ambayo niliombea yangu ilifika. Sasa hata hiyo ingine sijui, lakini I can vouch for the credibility of nafikiri na line inaenda. So muendelee ku, who knows? Who knows? Only God knows. And it is God, and that is why we are here to give him thanks and to join together with you to do his good work, to do his great work. Langu ni kuwauliza kama Wakenya, kwa sababu huo msimamo wangu haujabadilika. Tuendelee kuwa pamoja, tusikubali siasa ya kutugawanya kwa misingi ya kikabila, kwa misingi ya kidini, kwa misingi ya tajiri sijui na maskini. Kila mmoja wetu ako na jukumu ya kujenga taifa la Kenya. Kila mmoja wetu ako na pahali ambapo anaweza kucontribute kuhakikisha ya kwamba nchi yetu imekuwa, tumepambana na umaskini, watoto wetu wamesoma na nchi yetu iko na amani. Na umoja wa nchi unatokana na umoja wa viongozi. Tusiwe watu ambao tamaa yetu ya uongozi itazidi shida ya mwananchi ambaye anaongoza. We should truly become, and if we are, we should be united. There is no reason for us to be united. If we are being led by the spirit of servant leadership, that we are in the positions that we are in, and God has given us those positions, not for ourselves, but for what we can do for the people that we lead. That we will not engage ourselves in negative politics, but rather politics that will uplift the children of God. And that is why God has given you that opportunity to lead.
To be of use to your fellow citizen, to your fellow human being. And you cannot do that if you are not united. Kwa hivyo, mimi sitaki ninene mengi. Na sio kwa sababu naogopa, don't think mimi hiyo mambo ya kuogopa iliisha. Watu tumetishwa, tumeambiwa nini, tumeambiwa nini, tumeambiwa sijui nini. Kila saa mtu akishindwa njia ya kufanya kitu yake, oh, sijui serikali iliyopita. Sasa kesho yake mtasema hata watoto wakikataa ama mama akikataa kuzaa, oh, sasa mimi sijui, lakini tumezoea tu, tunayasikia inaingia na inapita na tunaendelea. Ama ni namna gani? Yangu ni kuwaombea amani, umoja, na tuje sasa tufanye kazi ile ambayo imenileta. Hiyo ndio hamu yangu kubwa sana. Tufanye kazi ya kutoa kila mtu shilingi yake, ndururu yake, yote itasaidia kuhakikisha ya kwamba nyumba ya Mungu imekwisha. Asanteni sana na Mungu awabariki. Thank you.
Hello. Naomba tafadhali tunaingia kwa harambee. In the next 20 minutes we should be out of. Naomba Bishop and your team, Development Committee, pastors, elders, kwa haraka tafadhali. Major, kwa haraka sana.
Meja Kinyene, Ukamba wono eso asia kwenda nyingine chao. Kwa baba.
Nipatie vikapu. I want to see all the pastors here and the development.
Then I want to ask you a simple question. Do you think that William Ruto is going to be comfortable man after Uhuru Muigai Kenyatta has now come out to face the limelight? Because this man, they have been attacking him, yet he's not in public. He has been attacked day in, day out. Even that time he was in Dubai. This man has been keeping quiet, not even considering all those attacks that are coming from this government. But again, at the same time, this is something that we are seeing with William Ruto's government, and they're having the instrument of powers, and they are lacking that idea on how to work and even to follow the footprints of Uhuru Muigai Kenyatta. They're now coming out to say that Uhuru Kenyatta was the one who made them the way they are. Now, I want to ask you, if it was Uhuru Muigai Kenyatta who made them where they are today, can they come out and try then to do whatever they can do to ensure that they're going to do whatever they can do to make this country to be at least in a different place? Because you cannot come out to tell Uhuru Muigai Kenyatta that you are the reason why the Jomo Kenyatta International Airport, the roof is leaking. You know, if, for example, the roads are having mud, you will come out to tell Uhuru Muigai Kenyatta that you are the reason why we are having mud roads. At the same time, you will come out to say that the loans that we are paying, Uhuru Muigai Kenyatta is the reason why we are paying the loans. They're forgetting the same same people were in the government of Uhuru Muigai Kenyatta. William Ruto was the deputy president by then. The money that were borrowed was used during that regime where Uhuru Kenyatta was the president, William Ruto was the deputy president. So when you look at Uhuru, of course, when you look at William Ruto, he's forgetting that in real sense, he was in the Uhuru Muigai Kenyatta's government. At the same time, at that time, he resolved to go for presidency. At the same time, he was consuming the resources of the government. He was being paid salary, his vehicles were fueled by the government, his offices were maintained by the government, lunch, everything of William Ruto as the deputy president by then was, this was the burden from the government. So when you look at them coming out at that time, At this time now saying that Uhuru Kenyatta is making them to fail in their government. Then Uhuru Kenyatta is not associating himself with any kind of demonstration. Uhuru Kenyatta is not disturbing them in any kind of way, but they are the only people who are coming out to destroy the name of Uhuru Kenyatta. They're coming out to call Uhuru Muigai Kenyatta day in, day out, because they don't have any plan. They are clueless. They don't have even a kind of idea of actualizing their promises. So these people, they don't have an idea. So Uhuru Kenyatta was so clear and clean that I'm still in the Azimio and I'm not afraid to say that he is in Azimio and he is the Azimio member. And of course, he's taking the pride having to be in a political stand and is not a conman who keeps changing his political positions and loyalties. So that is why he is following the kind of lessons he was taught that in a kind of politics in the Republic of Kenya, you must have your stand. Whatever it will take you, you must have your stand. So William Ruto thinks that upon the threats and the kind of blames they are throwing to Uhuru Kenyatta, now Uhuru Kenyatta will come out to endorse them. Uhuru Kenyatta will come out to work with them. But Uhuru is telling them that I'm still in Azimio and I will stand with Azimio, and whatever I'm going to do is with Azimio. So blames, you just throw your blames, but I'm there to stay. What do you think, ladies and gentlemen? Drop your opinion at the comment section below. Otherwise, I want to appreciate you so much because of your great support. Please consider subscribing, liking, commenting, and sharing this video.